Akizungumza Alhamisi na waandishi wa habari, Guterres amesema maelfu ya raia wa Gaza watalazimika kukimbia tena na kuzitumbukiza familia katika hatari kubwa zaidi. Amerudia wito wake wa kusitishwa mapigano mara moja, akisema tangazo la Israel kuhusu nia yake ya kuudhibiti mji wa Gaza linaashiria hali mpya ya hatari na kutoa wito wa kuwepo upatikanaji wa misaada ya kiutu. Hakuna suluhisho la kijeshi katika mzozo huu. Njaa ya raia haipaswi kamwe kutumika kama silaha ya kivita. Raia lazima kulindwa. Usambazaji wa misaada ya kiraia usikwamishwe. Natoa wito kwa mara nyingine wa kusitishwa mara moja kwa mapigano, kuwepo upatikanaji wa misaada ya kiutu Gaza, kuachiliwa mara moja kwa mateka wote bila masharti, alisisitiza Guterres. Maandalizi ya mpango wa kuwahamisha watu Gaza yanaendelea. Siku ya Jumatano, msemaji wa jeshi la Israeli alitangaza kwamba maandalizi yalikuwa yanaendelea kwa ajili ya mpango wa kuwahamisha wakazi wa Gaza, mji ambao unasadikiwa kukaliwa na takribani watu milioni 1. Idadi kubwa ya watu zaidi ya milioni 2 wa Gaza wameyakimbia makazi yao wakati wa vita. Wakati huo huo, waziri wa fedha wa Israeli Bezaleli Smotrich ameitaka serikali ya nchi hiyo kuanza kujinyakulia sehemu ya maeneo ya ukanda wa Gaza iwapo kundi la wanamgambo la Kipalestina la Hamas litaendeleza msimamo wake wa kukataa kuweka chini silaha. Smotrich, ambaye amekuwa akipinga vikali kufikia makubaliano ya kumaliza mapigano na Hamas, amewasilisha pendekezo lake la ushindi wa Gaza ifikapo mwishoni mwa mwaka 2025. Katika mkutano na waandishi wa habari mjini Jerusalem siku ya Alhamisi, kulingana na pendekezo la Smotrich, Hamas itapewa muda wa mwisho wa kujisalimisha, kupokonywa silaha na kuwaachia huru mateka wote ambao bado inawashikilia Gaza tangu kundi hilo lilipofanya mashambulizi Oktoba 2023. Amesema ikiwa Hamas watakataa, Israeli inapaswa kujitwalia sehemu ya eneo la Gaza kila wiki kwa muda wa wiki 4 na kuifanya sehemu kubwa ya ukanda wa Gaza kuwa chini ya udhibiti kamili wa Israeli. Waziri huyu anayefuata siasa kali za mlengo wa kulia amesema Wapalestina wataambiwa kwanza wahamie kusini mwa Gaza na kufuatiwa na Israeli kulizingira eneo la kaskazini na kati kwa lengo la kuwasambaratisha wapiganaji wote wa Hamas ambao bado wamebaki huko na kisha kulinyakua kabisa eneo hilo. Amesema hilo linaweza kufikiwa ndani ya miezi 3 hadi 4. Aidha, amemtaka waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu kupitisha mpango huo mara moja na kikamilifu. Turk atakiwa kuyaita mapigano ya Gaza mauaji ya kimbari. Huko hayo yakijiri, mamia ya wafanyakazi wa Umoja wa Mataifa katika ofisi ya kamishna mkuu wa haki za binadamu wa umoja huo Volker Turk wamemwandikia barua kumtaka aeleze kwa uwazi kuhusu vita vya Gaza kama mauaji ya kimbari yanayoendelea. Kulingana na barua hiyo iliyotumwa Jumatano, ambayo shirika la habari la Reuters imefanikiwa kuiona, wafanyakazi hao wamesema vigezo vya kisheria vya mauaji ya kimbari kwenye vita hivyo kati ya Israel na Hamas huko Gaza vimefikiwa kutokana na kuangazia ukubwa wake, upeo na asili ya ukiukwaji ulioripotiwa huko. Barua hiyo iliyosainiwa na baraza la wafanyakazi kwa niaba ya zaidi ya wafanyakazi 500 imeelezwa kuwa ofisi hiyo ina jukumu kubwa la kisheria na kimaadili kukemea vitendo vya mauaji ya kimbari. Iliongeza kuwa kushindwa kukemea mauaji ya kimbari yanayotokea kunaondoa na kudhoofisha uaminifu wa Umoja wa Mataifa na mfumo wenyewe wa haki za kibinadamu. Wizara ya mambo ya nje ya Israel imesema haijibu barua za wafanyakazi wa ndani wa Umoja wa Mataifa hata ikiwa ni za uongo, zisizo na msingi, zilizotawaliwa na chuki kubwa dhidi ya Israeli. Katika hatua nyingine, mkuu wa shirika la mpango wa chakula duniani WFP Cindy McCain amesema kuna kila ushahidi unaoonekana kwamba hakuna chakula cha kutosha katika ardhi ya Palestina. Akizungumza Alhamisi, McCain amesema Wakati wa ziara yake Gaza wiki hii amelishuhudia hilo na kwamba alizungumza pia na waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu kuhusu hitaji la dharura la misaada zaidi. Amos Kane ameliambia shirika la habari la AP kwamba njaa inaendelea katika ukanda wa Gaza. Binafsi nilikutana na akina mama na watoto waliokuwa na njaa huko Gaza, alifafanua mkuu huyo wa shirika la WFP ambalo ni shirika la mpango wa chakula duniani. Nikushukuru sana mwana habari kwa kuendelea kuungana nami. Naitwa Junior na hii ni Junior Media, michezo, habari pamoja na burudani. Hizi zilikuwa ni taarifa za kimataifa kutoka Israeli na kile kinachoendelea huko Gaza. Nikushukuru sana kwa kusubscribe, share, like na kucomment. Kutoka hapa sina la ziada, nikuage na nikutakia siku njema. Bye bye.